Nyota wa klabu ya Simba Sports Elie Mpanzu ameongeza mkataba wa miaka 2 na hii ni miongoni mwa taarifa tulizonazo kutoka kwenye usajili huo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports mapema hii leo uliarifu umma kuwa rais wa heshima Mohamed Dewji ana jambo ambalo angetamani kuliweka wazi. Muda mfupi baadaye, picha za tukio la kusaini mkataba huo zilisambazwa zikithibitisha taarifa hizo. Hivi karibuni kulikuwa na taarifa nyingi kutoka vyanzo mbalimbali zikidai kuwa Mpanzu yuko mbioni kuondoka Simba na huenda akatua Jangwani.
Inayoanza fainali ya ligi ya mabingwa, akachagua timu ya tano kwa ubora barani Afrika, akachagua kubaki Simba, na sisi tukamchagua Volcano Eli.
Hata hivyo, mkataba huu mpya umefunga mjadala huo kwa sasa na kuzima fununu zote zilizokuwa zikienea. Lakini kama ilivyo ada mchezoni, tukio la kusaini mkataba huo limeibua maswali kadhaa, hasa baada ya rais wa heshima wa Simba Sports Mohamed Dewji kuonekana akihudhuria tukio hilo na kulibeba kwa ukubwa zaidi. Ikumbukwe kuwa katika kipindi cha usajili Mohamed Dewji aliripotiwa kujitenga kwa kiasi kikubwa na masuala ya klabu, akitajwa kutopatikana kirahisi, ikiwemo kutopokea simu za viongozi wenzie, hasa ule upande wa Mangungu ambao ndio upande unaowakilisha wanachama wa Simba Sports. Ni katika kipindi hicho pia Mo Dewji aliwahi kuhoji hadharani kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports akiuliza kuhusu mwelekeo wa mabadiliko ndani ya klabu. Mwandishi wa michezo Omar Bula naye ameibua hoja kupitia chapisho lake la Instagram akiuliza kwa nini Mangungu hakuonekana katika picha za usajili akiwakilisha upande wa wanachama, na kwa nini Dewji anaonekana kupewa uzito mkubwa kwenye picha hizo ikilinganishwa na uzito unaopewa mchezaji husika, yani Elie Mpanzu. Je, hizi ni hatua muhimu zinazoashiria kuimarika kwa Simba ama ni sehemu ya mpango wa Mohamed Dewji kuendelea kujenga ushawishi ndani ya klabu lakini pia pamoja na wanachama wa klabu hiyo?